Ambaye unatusikia, tunakusalimu. Amani ya Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nawe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi ambayo ametupatia. Ukiona uko hai, maana yake kuna kitu ambacho Mungu amekujalia na kazi yake hapa duniani wewe kumaliza bado hujamaliza. Kwa hiyo palipo na fursa kwa ajili ya wewe kuweza kusikia neno la Mungu, ni fursa ambayo ni nzuri, ni jambo ambalo tunafaa kumshukuru Mungu sana. Na wakati huu tutakuletea tafakari nzuri katika jioni ya leo, jioni ambayo utaweza kupata fursa ya kuweza kusikia neno la Mungu. Na wakati utakaposikia neno la Mungu utakuwa na fursa zifuatazo. Kama utaweza kupata swali hapo ulipo, tunakukaribisha hapa, kuna viti, utaweza kuja hapa na kutuuliza swali kwa uhuru kabisa. Swali yoyote ya dini utaruhusiwa kuuliza kwa sababu Biblia imeturuhusu. Msomaji, kwa sababu upo, washa maiki yako. Ninaomba kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 aya 15. Hili ni andiko ambalo limeagiza wahubiri wote. Wahubiri wote wakiulizwa swali wameagizwa wajibu. Soma hiyo andiko.
Inasema muwe tayari siku zote
Ndio, muwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini,
kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini
tumaini lililo ndani yenu.
lililo ndani yenu,
Inasema lakini kwa upole na kwa hofu.
lakini umjibu kwa upole na kwa hofu.
Inasema
Asante sana. Kwa hiyo tumeambiwa tuwe tayari kumjibu kila mtu anayeuliza. Kwa hiyo tangu saa hii tumeanza kuzungumza. Kama uko na swali, kuna viti viko hapa tumekuwekea, wewe njoo uulize hapa swali lolote ya dini. Tunaanzia tu sasa hivi tu, usituogope, sisi ni wanadamu. Swali yoyote ya dini una uhuru wa kuweza kuuliza. Kiti kiko hapa, utaweza kukaa na kutuuliza, na lazima utakuwa unaweza kujiuliza pia, kwani hawa watu ni akina nani? Msomaji, swali kama hilo limewahi kuulizwa kwenye Biblia.
naam,
Naomba Marko 5:9. Twende tusome.
ndiyo mwalimu.
Ehe.
Marko 5:9 nafika hapo.
Ehe, soma mwalimu.
Inasema akamuuliza,
Soma. Wakamuuliza,
jina lako nani?
Unaona hilo swali?
Ndiyo,
Jina lako ni nani? Hili ni swali ambalo watu walikuwa wanauliza, na sisi tuache tujitambulishe, maana tuko watatu hapa.
ndiyo, ndiyo.
Kwa majina naitwa Paulo Malosha, mimi ambaye nazungumza hapa. Paulo Malosha ndiyo jina langu. Kwa hiyo kama uko na swali, ni nafasi nzuri ya kuweza kuuliza swali. Na wewe msomaji unaitwa nani? Na wewe soma. Sema.
Mimi kwa majina naitwa Yusufu Antoni.
Niko na msomaji anaitwa Yusufu Antoni, lakini tuko na mtumishi ambaye atakuja kuendelea hapa baada yangu. Yeye nitamwachia, naye atakuja aseme yeye ni nani. Sasa kitu ambacho nilitaka mimi niseme tu ni hiki. Iko hivi ndugu zangu, kwenye kujifunza katika kutafuta elimu ya neno la Mungu, kama ilivyo katika kutafuta kwa elimu ya dunia, ni lazima kuna mambo utaenda kuuliza kwa mwalimu. Mwanafunzi amekosa, utaenda kusahihishwa kwa mwalimu. Kwa hiyo kama hivyo ilivyo, ndivyo ilivyo pia na kwa neno la Mungu. Hujatuelewa mahali, utakuja kuuliza hapa. Una jambo fulani linakushinda, linakutatiza la dini, utakuja kutuuliza hapa. Sisi ni ndugu zenu, ni binadamu, usituogope, na ni watumishi wa Mungu. Msomaji, naomba Wakorintho wa kwanza 4:1.
Naam, kitabu cha Wakorintho
Yule ambaye atakuja hapa anaitwa John Sokoine, ataweza kukuongoza. Mimi nakuwekea tu utangulizi. Soma hiyo.
ndiyo inasema mtu na atuhesabu hivi.
Ehe. Mtu yeyote anayetusikiliza atuhesabu tu hivi.
Inasema Kuwa tu watumishi wa Kristo.
Sisi hatuna kitu kingine tunafanya, sisi ni watumishi tu wa Kristo. Hiyo ndiyo kazi ambayo tunafanya, na kazi yetu ambayo tumepewa hapa duniani. Msomaji, naomba Marko 16:15 tupatie ni kuonyeshe kazi ambayo tumepewa kama watumishi wa Mungu.
Naam.
Tusomee.
Marko 16:15.
Nisomee mwalimu.
Neno la Mungu linasema, Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote.
Soma. Akawaambia hivi, VWAWA ni ulimwenguni.
Ndio.
Kwa hiyo twende ulimwenguni
Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Tukahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Inasema aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Lakini atakayekataa,
asiyeamini atahukumiwa.
Hiyo ndiyo iko hivyo. Kwa hiyo tumepewa jukumu ya kwenda kuhubiri Injili kila mahali. Msomaji, sasa kazi yetu ni nini?
Naam. Ndio.
Kazi ya wahubiri ni nini? Msomaji, naomba Yeremia 1:10.
Naam.
Hiyo ndo kazi ya wahubiri. Hii mafundisho ambayo utayapata hapa huenda yakawa ni tofauti kidogo na uliozoea mtumishi, mnayetusikiliza. Hapa utakutana na andiko moja baada ya andiko. Ukisema A unatuonyesha, ukisema B unatuonyesha, ukisema P unatuonyesha. Usiongee tu unajua neno la Mungu limesema alafu tuonyeshe. Hapana. Nisomee hiyo andiko.
Ndiyo mwalimu anasema
Tumepewa kazi wahubiri wote, ni ya kazi hii hapa, sikiliza.
Inasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa,
Tumewekwa leo juu ya mataifa, juu ya falme,
na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa,
Lengo letu ni kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza,
na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Ili uweze kupanda mbegu nzuri ya neno la Mungu ni lazima ung'oe uongo. Sasa tunang'oa nini?
Ndio.
Uongo na mapando yote ambayo shetani ameingiza kila mahali katika ulimwengu wa kiuchumi, ulimwengu wa kisiasa, ulimwengu na ngojeni niwaambie hapa, najua nazungumza na wafanyabiashara. Kuna kitu kimoja mjiandae nacho hapa, nakupa tu na kuonyesha tu. Naomba Ufunuo 13:17. Wafanyabiashara wote mnanisikiliza, nataka niwaambie tu mpango ambao shetani ameusema na utaweza kukukumba. Nisomee hiyo andiko.
Inasema tena kwamba mtu yeyote
Mtu awaye yeyote
asiweze kununua wala kuuza.
Unaona, shetani amekusudia mfanyabiashara yoyote asiweze kuuza wala kununua. Unaona?
Ndio.
Maliza hilo andiko.
Inasema isipokuwa ana chapa ya ile yaani
Isipokuwa anachapa ile, yaani
jina la mnyama yule
jina la mnyama yule Au hesabu ya jina lake.
au hesabu ya jina lake. Inasema Hapa ndipo penye hekima,
Maliza 18. Hapa ndipo kwenye akili zenye akili.
Inasema yeye aliye na akili, akili, akili,
Yeye aliye na aliye na Wewe chunga sana. Yeye aliye na akili afanye nini?
Na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, Maana ni hesabu ya kibinadamu, Na hesabu yake ni 666.
Nini? Ikoje? Hiyo ndiyo hesabu yake. Kwa hiyo shetani amepanga hivyo. Kwa hiyo kwa wewe mfanyabiashara ukae ukijua nayo, huo unasoma, unajua kuna kipindi kitakuja utaweza kuuza na kununua. Kipindi mimi sijui ni lini, lakini Biblia imeshaandika tungoje, iko hivyo. Sasa wacha mtumishi aje, tutaomba, alafu yeye atakuja kuendelea. Mimi nilikuwa natoa utangulizi na washukuruni sana kunisikiliza. Mimi ni mtumishi wa Mungu, Mwalimu Paulo Malosha. Sasa atakuja John Sokoine, pia ni mtumishi shambani mwa Bwana, ndiye atakayeenda kukuongoza. Mimi wacha niwaombee, alafu muingie katika majifunzo ya jioni ya leo. Karibuni sana, wacha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa ajili ya fursa ambayo umeweza kuitoa jioni ya leo, watoto wako tuweze kujifunza neno lako. Tunaomba nguvu ambayo umeitoaga tangu zamani kwa manabii na wazee wetu waliotutangulia. Wakati wahubiripo Injili uliipeleka kwa kasi na kwa utumishi ambao wewe uliwaweka. Tunaomba Baba utusaidie Kila mmoja atakayesikia useme naye kwa sauti yako ya upole. Neema yako itutoshe sasa tunapoanza hata mwisho. Utukinge mbali na nguvu za yule mwovu Ibilisi na majeshi yake. Uwepo wako ukazidi kuonekana. Anza nasi mwanzo hata mwisho, kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina.
Amina.
Asante, asante sana, asante sana mwalimu. 6:5 Mathayo. Mbona mnapiga magoti wakati mnaomba? Ndiyo. Wacha nikusomee 6:5 Mathayo. Twende tusome.
Ndio mwalimu.
Kuna ibada mbili. Kuna ibada za wale wasioweza kumpa Mungu heshima, wao wanaomba hata wamesimama, lakini Biblia inawahitaji. Twende tusome.
Hiyo katika kitabu cha Mathayo 6:5 inasema Tena msalipo
Nini? mkiwa mnasali
msiwe kama wanafiki.
Ati
msiwe kama wanafiki.
Tusiwe kama
wanafiki.
Kwani wakoje wao?
Inasema kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama.
Unaona sasa? Kumbe wanafiki wanapendaga kusali
hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Ili waonekane Asante mwalimu, karibu uendelee na somo.
na watu.
Hiyo tu ndo maana tumepiga magoti. Asante sana.
Soma. Soma. Soma.
Haya sawa.
Wapendwa, mimi nashukuru sana Na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Msomea.
Nawakaribisha tena katika majifunzo haya ambayo tulikuwa tumekubaliana tangu siku ile tulipoachana, na siku zile tulikuwa tunajifunza kuhusiana na mtu akifa anakwenda wapi, mtu anapokufa anaenda wapi, na hiyo tumeshajifunza. Labda kama ukiwa una swali nitakualika uje hapa, lakini leo tuliweza kutoa ahadi. Leo tunajifunza kitu kingine. Leo jambo ambalo tunaenda kujifunza, ibada ya kweli ni siku gani? Ibada halali mbele za Mungu ni siku gani? Ni Ijumaa, Jumamosi au Jumapili? Hapo ndipo ambapo leo tunaulizana maswali. Ukiwa unafahamu neno hili kwanza, hatuanzi sisi kufanya ibada. Sisi hatuanzi kufanya ibada. Msomaji wangu.
Naam mwalimu.
Nikimbilie chap chap kwenye kitabu cha Waefeso. Waefeso 2:19. Tufike hapo.
Waefeso 2:19. Neno la Mungu linasema, basi tangu sasa ninyi ni wageni wala si wapitaji.
Nasema Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji.
Inasema bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
Nyie ni wenyeji pamoja na watakatifu,
watu wa nyumbani mwake Mungu.
Watu wa nyumbani mwake Mungu.
Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Juu
ya misingi ya mitume na manabii.
Sisi tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
naye
Kristo Yesu mwenyewe
ni jiwe kuu la pembeni.
Kwa hivyo kufanya ibada au ni siku gani ya ibada au ni siku gani ya Sabato? Sabato gani ni halali mbele za Mungu? Maana siku ya ibada ni siku ya Sabato.
Ndiyo mwalimu.
Hiyo ndiyo siku ambayo Mungu ameitenga kwa ajili ya ibada. 46 Yeremia.
Yeremia 46.
Sasa leo swali ambalo tunaulizana, siku ya Sabato ni siku gani? Ni Ijumaa, Jumamosi au Jumapili?
Tusaidie. Soma.
Nisomee hapo. Yeremia 46:1.
Yeremia 46:1 anasema,
Yeremia 46:1. Na mimi nakwambia ndugu yangu ambaye unanisikiliza hapa, usije ukaweka tumaini kwa mchungaji wako, kiongozi wako wa dini yoyote, usije ukaweka tumaini kwake. Soma hapo.
Mwalimu, inasema Ezekieli 46:1.
Inasemaje?
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu anasema hivi,
lango la ua wa ndani,
lango la ua wa ndani
lielekeao upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi, lakini siku za Sabato litafunguliwa.
alafu Mstari wa 3
Inasema watu wa nchi nao
watu wa nchi nao
wataabudu mbele za mlango wa lile lango.
Siku gani?
Mbele za Bwana.
Siku ya
Sabato.
Siku ya kufanya ibada, siku ya kuabudu ni siku ya Sabato. Sikiliza hapo vizuri, Yohana 4:20.
Yohana 4:20 mwalimu.
Fika hapo Yohana 4:20.
Nimefika hapo. Biblia inasema baba zetu
Baba zetu, hichi ni kisa cha Yesu alikutana na mwanamke mmoja Msamaria.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba zetu waliabudu katika mlima huu.
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Endelea.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Safi. Bali
Ninyi mnaabudu msichokijua.
subiri kwanza, mpendwa, huenda ukawa unanisikiliza hapa, lakini Yesu akikutazama unaabudu kitu ambacho hukijui na sio kigeni. Huenda unanisikiliza hapa sasa hivi na kitu unachokiabudu ni kigeni. Soma hapo.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Ninyi nasubiri mimi nikuonyeshe mfano tu mmoja. Watu wote ambao wanaamini kwamba Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu, unaabudu kitu ambacho hukijui. Kwa nini nimesema hivyo? Wakorintho wa kwanza 8.
8 mwalimu.
Mtu yeyote ambaye unaabudu Utatu Mtakatifu, kimsingi sipo kwa ajili ya kukukosoa, lakini na kuonyesha mafundisho ya uongo ambayo yameingizwa leo makanisani. Biblia nzima haina fundisho la Utatu Mtakatifu. Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Soma Wakorintho wa kwanza 8:6.
Mwalimu, tuanzie 5 inasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani.
Soma hapo. Kwa maana ijapokuwa ama Subiri kwanza, duniani watu wanasemaga kuna Mungu jua,
Kuna miungu mwalimu, Mungu mwezi,
Mungu mwezi, na duniani siku nyingine wanasemaga ng'ombe ni Mungu. Sikule wapi? Uhindi.
Muhindi.
Lakini endelea.
Mwalimu sikiliza, inasema kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba,
Kama na lakini kwetu sisi Mungu aliye umekosea kusoma, ni Baba, Mwana na Roho.
aliye Baba.
Rudia tena hapo.
Lakini kwetu sisi
Lakini kwa watakatifu, watu wanaomtafuta Mungu,
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba,
aliye na nafsi tatu. Hakunaga Mungu mwenye nafsi tatu kwenye Biblia ambaye
ambaye vitu vyote vimetoka kwake na sisi tunaishi kwake.
nasi yupo
Yuko na Bwana mmoja, yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake yeye vitu vyote vimekuwako na sisi kwa yeye huyo.
nasi bali
Bali ujuzi
ujuzi wa kujua Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
huu haumo ndani ya watu wote.
Ujuzi huo, watu wote wana ujuzi gani? Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Huo ndio ujuzi ambao watu wengi walionao, lakini ujuzi wa Biblia ukoje? Mungu mmoja aliye Baba tu. Na sijakosea kusoma ile andiko Yohana 17 mstari wa 3.
17:3 mwalimu, Biblia inasema na uzima wa milele
Inasemaje? Na uzima wa milele, huu ndio uzima wa milele kwa watu wote wanaotaka kwenda mbinguni,
ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
na wakujue wewe.
Mungu wa pekee wa kweli
Aha, kumbe kuna Mungu wa pekee wa kweli na
na Yesu Kristo uliyemtuma.
mimi nauliza swali kwa wale ambao wanaaminiki Utatu Mtakatifu ni Mungu wa pekee wa kweli, nichukulie Biblia hii nisomee Wakorintho wa kwanza 6:16, tukubaliane leo hapa.
Wakorintho wa kwanza mwalimu
Timotheo wa kwanza 6:16.
6:16 Timotheo.
Timotheo wa kwanza 6:16. Biblia nzima
Biblia inasema mwalimu, ambaye yeye peke yake
ambaye yeye peke yake
hapatikani na mauti.
hapatikani na nini?
Mauti
Yesu Kristo alikufa hajafa?
alikufa,
Kwa hiyo Mungu alibaki ana nafsi ngapi? Wewe fundisho la utatu sio la kwenye Biblia, rudia hapo tena.
ambaye yeye peke yake
Ambaye yeye peke yake
hapatikani na mauti,
hapatikani na mauti.
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona.
Aliye swali, Yesu alimuona hajamuona? Wameshakwisha kumuona.
Yesu alitembea Galilaya mwalimu.
Yohana 8:54.
Yohana 8:54. Mwalimu niko.
Soma.
Biblia inasema Yohana 8:54.
Inasema
Yesu akajibu,
Yesu ambaye unamwamini na kumfuata akajibu, nikijitukuza mwenyewe, utukufu wangu sio kitu.
nikijitukuza mwenyewe, utukufu wangu si kitu, Anitukuzaye Ni Baba yangu.
Ni nani? Ni nani anayemtukuza?
Ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Kwa hivyo Mungu wetu ni babake na Yesu Kristo. Mungu wetu sio Baba, Mwana na Roho. Hilo ni fundisho la kipagani na lilianza mwaka wa 325. Mimi nakwambia hadi mwaka lililoanza. Fundisho la Utatu Mtakatifu sio fundisho la Biblia. Mwalimu wangu, tupige hatua mbele, nichukulie Ufunuo moja moja.
Niko. Twende. Moja moja Ufunuo. Ufunuo wa Yesu Kristo
Ufunuo wa Yesu Kristo
aliyepewa na Mungu Baba.
Kumbe huo ufunuo ni wa Yesu, alipewa na nani?
Na Mungu.
Kumbe kuna Mungu na kuna nani?
Kuna
Yesu Kristo. Wa Kristo tuwe tunaelewa. Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii,
Na kama kuna mtu ana swali lolote kuhusiana na Mungu, kama unajua Mungu ana nafsi tatu, njoo hapo uje uulize. Yohana 3:16, soma hapo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda Nani aliyependa ulimwengu?
ulimwengu, Mungu, hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminiye,
Hata ili Kwa Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa nani?
Mwanaye pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe uzima wa milele.
Bali na Sasa sikiliza kwa makini mpendwa ambaye unanisikiliza hapa. Mungu muumba mbingu na ardhi ana utaratibu wake wa ibada. Mungu muumba mbingu na mimi na wewe hatuna wa kwanza kufanya ibada kwa Mungu. Mungu muumba mbingu na ardhi ana utaratibu wake wa ibada. Ufunuo wa Yohana 14:6. Na unisikilize huu ujumbe wa mwisho kabla historia ya dunia haijafungwa, na huu ujumbe utasikika kwa kila mtu.
Kisha
Unisikilize, yamkini usije kusikia hivi tena. Tega masikio yako usikilize.
Ufunuo 14:6 mwalimu.
Soma hapo.
Kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, wa kila taifa kabila lugha.
na kila na na Subiri, kwenye lugha hapo wandani wapo hawapo?
Wadali mwalimu wapo, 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 hadi Wapare na Wagogo bila kuwasahau Wasukuma wapo,
Wanyakyusa Wanyiha Aha, wapo, wapo, awahubiria wao wakao juu ya nchi,
watu wa kila taifa lugha jamaa, watasikia,
na na Wachina watasikia, Watanzania
watasikia. Akisema kwa sauti kuu, Mcheni Mungu kumtukuza, Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
akisemaje? Na kwa nini? Msujudieni,
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari chemichemi za maji.
na nini na Subiri kwanza. Kwa hivyo yamkini sasa hivi watu wanamsujudia ambaye hajafanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Biblia inasema hivi, msujudieni aliyezifanya mbingu na nchi na chemichemi. Sasa aliyezifanya mbingu na nchi na chemichemi za maji, huyo ni Mungu. Aliyefanya hivyo, huyo ni Mungu. Mungu ndiye aliyeumba, huyo ndiye ambaye tunapaswa kuweza kumwabudu. Sasa utaratibu wake wa ibada ukoje? Rudia tena hapo, Ufunuo 14:7. Endelea hapo.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu, akasema kwa sauti kuu,
akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari.
Msujudieni yeye na Yamkini sasa hivi mpendo, unafanya ibada lakini umfanyie yule aliyefanya mbingu na na Sasa swali, yule aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji, Aliagiza watu wafanyaje ibada?
nchi bahari.
Mwanzo 2:2. Soma hapo.
2 aya yake ni ya kwanza, kitabu cha Mwanzo mwalimu.
Soma hapo.
Basi mbingu na nchi zikamalizika
Mbingu na nchi zikamalizika na
na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
ali Endelea.
Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa.
Na sikiliza mpendwa ambaye unanisikiliza hapa. Hiyo ndiyo desturi ya watakatifu wote wa Mungu kuikumbuka siku ya Sabato. Na leo nitakwambia Sabato ni juma ngapi. Hapo siwezi nikaacha kukwambia kabisa, ili kusudi ukipotea mimi damu yako nitakuwa nimenawa kabisa, sitaweza kuulizwa maadamu sauti hii inasikika. Rudia tena hapo.
Mwalimu, tusome Mwanzo 2:1.
Hii sauti inasikika sana vizuri.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba
Zika pamoja na siku ya
na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Kwa hiyo
Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Na sikiliza mpendo, na kuambia mapema sana, Biblia inaonyesha wiki moja ina siku ngapi?
Saba.
Saba. Katika hizo siku saba, siku ya saba ndipo ambapo kuna ibada ya kweli ya Mungu, na hiyo siku ya saba imebarikiwa na kutakaswa. Na hapa mimi nipo na vitabu vya kila aina, nina Qur'ani ipo hapa. Qur'ani yenyewe ninayo. Wacha nianze na Qur'ani nikuonyeshe siku ya saba ni siku gani.
Mwalimu, wacha tuchukue Qur'ani.
Nichukulie Qur'ani hapo. Nipo na vitabu na sio kama nimekuja kucheza hapa, hatujaja kucheza. Na vitabu vyote ninavyo hapa. Nichukulie Qur'ani nikuonyeshe Waislamu nao wanasema siku ya Sabato ni siku gani, na hiyo ni Qur'ani tukufu.
Mwalimu, hii inaitwa Kalimatullah.
Nichukulie Qur'ani hiyo sura ya 6 124.
16:124 Qur'ani inasema 16:124 Qur'ani.
Hii ni Qur'ani tukufu, inasema siku ya Sabato ni siku gani? Unajua leo tunaanza kuulizana Sabato ni siku gani? Wewe unaonaje? Lakini hilo swali halikuwepoje mwanzo. Sasa sikiliza, Biblia inasema siku ya Sabato ni siku gani?
Inasema hakika hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Hakika hakika juma ngapi? Sio Qur'ani.
Hiyo ni Qur'ani.
Funika hiyo. Hakika tusome haya nyingine 763 Qur'ani.
Mwalimu, inaitwa Suratul Arafa, yani
Suratul Arafa 763.
sura ya minuko inuko mwalimu, sura ya minuko minuko 6
Na hii nasoma tu Qur'ani. Na hakuna mmiliki wa Qur'ani, nanunua tu kwa sababu wanauzaga.
763 mwalimu. Inasema hivi mwalimu, tunasoma na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria
Za Sheria gani? Sheria gani?
ya Jumamosi.
Unasikia Qur'ani inachosema?
Sheria ya Jumamosi, Qur'ani ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo.
Ya ni kitabu gani hicho? Inatosha. Hiyo ni Qur'ani. Nichukulie aya nyingine.
Mwalimu, wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Naam. Qur'ani inasema siku ya Sabato Jumamosi watu walikuwa wameamriwa kufanya ibada. Qur'ani 4:47. Na kusomea Qur'ani kwanza, bado sijafika hata kwenye Biblia.
Qur'ani 4 inaitwa Suratul Nisa,
Qur'ani 4:47.
sura ya wanawake mwalimu.
Soma hapo.
Suratul Nisa 4:47 iko hapo mwalimu, inasema enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha ya innal ladhina mwalimu, aminini tuliyoyateremsha yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso zenu tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu Kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Endelea. Endelea. Kama Umesikia eh? Walioharibu utukufu wa Endelea hapo chini.
Jumamosi. Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa.
lazima Umesikia eh? Hiyo ni Qur'ani eh? Inasema amri ya Mwenyezi Mungu ipi? Jumamosi, siku ya Sabato lazima ifanye nini?
Lazima ifanye.
Soma 48 hapo hapo.
48. Wacha nifike hapo mwalimu. Qur'ani 4.
Qur'ani 4:48. Hayo ndio mawaidha ya wacha Mungu 48 inavyosema.
Mwalimu,
Kwa hivyo mawaidha ya wacha Mungu ni kuikumbuka siku ya Sabato Jumamosi.
Twende mwalimu.
Kuja hapa kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Kuna siku moja utakuja kujua ukweli.
Hakika Mwenyezi Mungu hatasamehe kushirikishwa.
Aha, twende 2:65.
2:65 mwalimu.
Hii ni Qur'ani na hiyo aya ya mwisho tunaishia hapo, tuhamie kwenye Biblia.
Hii mwalimu inaitwa Suratul Bakara.
Hii ni Qur'ani tukufu,
sura ya ng'ombe wa manjano. Biblia na Qur'ani inasema, Na kwa yakini mumekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Inasemaje? Na kwa yakini Siku ya nini?
Basi tukawaambia kuweni
Kuna watu waliasi sheria gani?
Jumamosi.
Tukawaambiaje?
Tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
wa 66 hapo hapo.
Anasema kwa hiyo
kwa wale waliovunja siku ya Sabato Jumamosi, wakapata adhabu.
kwa hiyo
Kwa hiyo
tukaifanya adhabu hiyo
kuwa
onyo kwa wale waliokuwa kama katika zama zao na waliokuja nyuma yao.
Subiri, waliokuja nyuma yao si pamoja na sisi? Kwa hiyo imefanywa onyo kwangu na kwako.
Ndio. Anasema tukaifanya kuwa onyo kwa waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao, na tukaifanya ni Tukaifanya Sabato ni mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Endelea. Nini? ya Kama wewe ni mcha Mungu, Qur'ani inasema Sabato ni mawaidha ya wacha Mungu. Hayafunika sasa Qur'ani, tunahama kwenye Biblia. Ilikwambia na kutolea ushahidi mahali popote. Biblia inasema ibada lazima iweze kufanyika kwa Mungu tu. Tumfanyie Mungu ibada aliyeumba mbingu na nchi na bahari. Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari, Kutoka 28. Na leo nitakuja kukwambia kwa nini watu wanafanya ibada sio siku ya Sabato. Hiyo nitakwambia, siwezi nikaacha kukwambia hiyo.
Kutoka 28
Kutoka 28.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba Sabato ya Bwana Mungu wako.
ni Hapana, naweza nikaona ni siku gani? Kumbe siku ya saba ni
Sabato ya Bwana Mungu wako.
Wewe unasema mimi sabato yangu ni siku fulani, kumbe sabato ni siku ya Sabato ni siku ya saba ya Bwana Mungu wako.
saba. ya saba
Kwa hivyo mimi na wewe hatuna siku yetu ya Sabato. Wewe unasema una siku yako ya Sabato, iliomba nini? Kutoka 28, rudia. Siku ya Sabato ni ya yule aliyeumba. Sasa wewe hujaumba hata andazi.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, mambo yako yote,
utende lakini
siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Mimi naweza nikajiamulia siku fulani.
Ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Umesikiliza leo, unasikia mahubiri sasa hivi, yamkini unaanza ukawa una simu kubwa. Mafundisho haya yanapatikana pia katika mitandao ya kijamii kwenye chaneli yetu pendwa inaitwa Tubuni na Kuiamini Injili TV. Hiyo ni chaneli ambayo unaweza ukaitumia kupata haya mahubiri. Chaneli inaitwa Tubuni na Kuiamini Injili TV. Twende katika kitabu cha Yohana 14:6. Nisikilize kwa makini. Yamkini sasa hivi unafanya ibada, lakini yule ambaye unamfanyia ibada hakuumba mbingu na nchi na bahari. Sasa yule aliyeumba mbingu na nchi na bahari ameweka utaratibu wa ibada. 14:7 Ufunuo.
Ufunuo 14:7. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote na chemichemi za maji.
Kumbe ambaye anapaswa kuabudiwa ni aliye Swali, aliyeumba aliumba kwa muda gani?
Aliyeumba.
Kutoka 28.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini ni
Siku hiyo usifanye kazi wewe wala mwana wako.
Siku hiyo wewe Kwa nini? Mstari wa 11, kwa maana
Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
Bwana na kule anatuambia tumsujudie aliyefanya nini?
Mbingu na nchi.
Kwa maana kwa siku sita
Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, Akastarehe siku ya saba.
akafanyaje?
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato Sikiliza mbele, unasikiliza wakati huu hapo.
akaitakasa.
Bwana alibariki siku ya saba akaitakasa. Hiyo ndiyo siku ibada halali mbele za Mungu, siku ya Sabato. Siku ya Sabato ndiyo ibada halisi mbele za Mungu. Marko 7:7.
7:7, mwalimu Marko akawaambia,
Akawaambia, ninyi mnaniabudu bure. Kuna watu wanamwabudu Mungu bure wakifundisha maagizo yaliyo ya wanadamu.
Mwalimu, nimefika hapo.
Soma hapo.
Biblia inasema, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Nao wanaabudu bure Nao wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. 19, mwalimu nisomee hapo.
Hapa hapo.
Mathayo 19.
19 aya yake ya 16, mwalimu.
Nisomee hapo. Kuna mtu mmoja alienda kumuuliza Yesu, nifanye jambo gani jema niweze kurithi uzima wa milele?
Niko hapo mwalimu. Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema nipate uzima wa milele?
Akisemaje? Mwalimu,
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Akamwambia, Aliye
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike Ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
ndiye nini? Zishike Ukitaka kwenda mbinguni huwezi ukaacha amri za Mungu, na Mungu hana amri 9. Mungu anazo amri 10. Ya kwanza,
usiwe na miungu mingine ila mimi.
ila Ya pili,
Ya pili mwalimu, kitabu ni cha Kutoka 20 aya yake ni ya 4.
Nasubiri nikwambie.
Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Biblia kwanza kidogo mpendwa, Biblia inasema usijifanyie sanamu. Kama una sanamu fulani kama mtakatifu sijui Bartolomayo, Yasinta, sijui Lucia, Petro, Biblia imekataza kutengeneza sanamu hata ya Bikira Mariamu. Biblia imekataza. Labda usome kwenye Atlas. Ukisoma kwenye Atlas, mimi sina shida na wewe. Lakini Biblia imekataza kujichongea au kujifanyia, yani hata kabla hujasema tunaziheshimu tu, Biblia imekataza hata kuchonga sanamu. Biblia imefanya nini? Marko 12. Mwalimu, Marko 12.
Marko 12. Aya ngapi mwalimu?
24, anza nayo.
22, 12:24. Biblia takatifu inasema, Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii?
Inasemaje? Kwa sababu gani?
Kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
wala 30.
30 inasema hivi, nawe umpende Bwana Mungu wako.
Nianzie 28.
28. Na mmoja wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana, naye akatambua ya kuwa Amewajibu vyema.
Na mmoja wa waandishi akafika, akawasikia amefanyaje? Safi.
Akamuuliza, katika amri zote,
Akamuuliza, subiri kwanza, katika amri zote,
katika amri zote ni ipi iliyo kuu? Ni ipi iliyo kuu?
Ni ipi iliyo kuu?
Anasema, Anasema mwalimu, Yesu akajibu,
Akasemaje? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, Sikia Israeli, Bwana ndiye nawe
ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ni mmoja, nawe umpende Bwana Mungu wako Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Na na ya pili
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
kama Tulia hapo sasa. Sio mwana Yesu anavyomwambia, eh? Amri zile 10 zimegawanyika sehemu ngapi? Mbili. Ya kwanza ndiyo hii, mpende Bwana Mungu wako, na ya pili mpende jirani yako. Kivipi sasa? Amri 10 zimegawanyika katika sehemu mbili. Ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli, mpende Bwana Mungu wako, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako. Sasa jirani yako ni nani na unampendaje? Warumi 13:9.
Warumi 13:9. Msiwiwe na mtu chochote.
Warumi 13:9.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
10.
Kwa maana mpendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Soma 10. Soma 10.
Maana kule kusema usiue,
Maana kule kusema maana kule kusema usiue, usizini,
usizini, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumuishwa katika neno hili
usizini, usiue, usiibe, ya kwamba
mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mwalimu, leo mimi nikiiba nitakamatwa sikamatwi?
Unakamatwa.
Kwa nini?
Wewe umeiba.
Kwa sababu ni amri yangu na mwanadamu wenzangu. Nikizini nakamatwa, nikiua nitakamatwa, nikiabudu ng'ombe hawezi ukakamatwa. Kwani Wewe wangapi wanaabudu leo mizimu na wakamatwi?
Ukakamatwa? Wako kwa makaburi.
Lakini ukikutwa na mke wa mtu si watakupiga na mawe wakuue? Huwezi, si huwa wanachoma moto eh? Hiyo ni amri yako na mwanadamu wenzako. Lakini vipi leo ukiacha kuabudu siku ya Sabato huwezi ukakamatwa. Lakini mimi nikwambie kiuhalali mbele za Mungu, mtu ambaye anaacha kuabudu au kuikumbuka siku ya Sabato amevunja sheria. Yakobo 2:10
Inasema mwalimu, Yakobo 2:10. Maana mtu awaye yote, atakayeishika sheria yote,
Maana mtu yeyote atakayeshika sheria yote,
lakini akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Umekosa juu ya yote, ukakubali amri zote 9, ila tukakwambia ikumbuke siku ya Sabato. Ukasema ila nao wa Sabato nao. Na ngoja nikwambie, siku ya Sabato sio ya Wasabato. Subiri nikwambie, siku ya Wasabato sio ya Wasabato, ni ya kina nani? Marko 2:27.
Yesu akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Wanadamu mko wapi? Rudia tena hapo.
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Kwa hiyo ukiona imetajwa Sabato, usiwaangalie wa Sabato, jiangalie wewe, na wewe pia ni mwanadamu.
Si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Sasa
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Yesu ndiye Bwana wa Sabato pia. Na kuna watu huwa unasema kwamba Yesu ndiye Sabato. Wewe, Yesu ni nani? Mathayo 13:16.
13:16 Mathayo.
Yesu siyo Sabato. Yesu siyo siku, Sabato ni siku. Soma hapo Mathayo 13:16.
13:16 Mathayo. Biblia Takatifu inasema, lakini heri macho yenu.
16:13.
16:13 Mathayo mwalimu. Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
16:13. Akasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Na mimi Na mimi niwaambie wapendwa, mambo yanaonekana kuwa shwari sasa hivi, lakini sikiliza nikwambie, kuna siku moja mtakuja kulazimishwa mpokee 666. Hujawahi kusikia 666 eh? Kuna siku moja utakuja ulazimishwe upokee 666. Sijakosea kusema, kwani 666 ni nini? Ufunuo 13.
Ufunuo 13.
13:17.
Mwalimu, wacha tufike hapo.
Kuna siku moja utakuja kulazimishwa ufanye ibada ambayo ni 666. Subiri leo nikwambie, 666 sio namba ya Freemason. Na kwanza hata mnawaonea Freemason, sio namba yao.
Najua mwalimu anaweka mabango kwenye nguzo za umeme
Eti mganga wa kienyeji ameweka hapa, ameweka 666 hapa, mganga wa kienyeji. Hiyo sio mia. Na ngoja mimi kuonyeshe 666 uko nayo sasa hivi na unatembea nayo, japokuwa haijaanza rasmi kufanya kazi eh. Hata usishtuke, usishtuke, hii nakuonyesha sasa hivi. Soma hiyo.
Inasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake.
Tena kwamba wala isipokuwa yaani au
Hapa ndipo
Hapa ndipo kwenye hekima Yeye na
penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, Maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Kwa nini? Na hesabu yake 60. Kumbe hiyo ni hesabu ya Mnyama gani sasa?
Ya mnyama.
Nichukulie Biblia Danieli 7.
Danieli 7 mwalimu.
Biblia imeweka onyo, mtu awaye yoyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa yake, mtu huyo kwa maneno mengine hawezi akaenda wapi?
Haingii mbinguni.
Hawezi kaenda mbinguni. Sasa mnyama ni nani? Danieli 7:19.
Danieli 7:19. Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenzie wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, alikuwa na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki ya kwa miguu yake.
Akukanyaga.
Na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine, mwalimu 23, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Akanena hivi, Ni juu Sikiliza mpendwa, Biblia imeweka onyo kwa wanadamu wote, mkiusujudu utawala wa mwisho kutawala hii dunia. Na nitakwambia ni utawala gani? Huo utawala ndio ambao umebadilisha majira na sheria za Mungu. Danieli 7:25.
7:25.
Kwani utawala wa kwanza ulikuwaje? Utawala wa kwanza ulikuwa unaitwa utawala wa Babeli kutawala hii dunia. Utawala wa pili ulikuwa unaitwa utawala wa Umedi na Uajemi, na utawala wa tatu unaitwa Uyunani, Wagiriki, wanafalsafa, ambao mtawala wao wa kwanza alikuwa anaitwa Alexander Mkuu.
Wamedi na Wajemi,
Utawala wa nne unaitwa Rumi, na utawala wa mwisho unaitwa Romani ya kidini, Rumi ya kidini. Soma hapo Danieli 7:25.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Rumi ya kidini itazungumza maneno kinyume chake aliye juu, naye
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, majira na sheria, majira na sheria.
atazimu kubadili nini? Atazimu kubadili nini? Fikiria hapo, tuanze na majira. Biblia imesema atazimu kubadili majira na sheria.
Ndio
Angalia saa yako hapo ni saa ngapi?
mwalimu, sasa hizi zinasema saa 6,
Inasema saa 6.
zimeandika 6,
Imeandika 6. Wewe unataka kuniambia 12 inaandikwaga 6? Tangu lini? Umeshabadilisha Danieli 7:25. Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
na zingine zimeandika 18 saa hii.
Saa 12 sasa hivi kwenye saa yako wewe imeandikiwa 6. Tangu lini 6 ndio 12? Sasa sikiliza, ni 6 6 6 alafu fanya kazi.
Mwalimu, ni kwa Kiingereza
Ni kwa Kiingereza. Wewe sikiliza nikwambie, 12 sio 6. Ni 666 hiyo. Chukua 12 utoe 6, unabakiwa na 6. Hata kama ukikwambia ni 18 kwa masaa 24, sasa 18 sio 12. 18 ukitoa 12 ni 6. Na ndio maana leo inaambiwaga siku inaingia saa 6 usiku. Kwa nini wasikwambie saa 5? Kwa nini siku wasikwambie saa 5? Na Mungu akisema siku ya Sabato ni siku ya saba, wanakwambia Jumapili. Jumapili ni siku ya ngapi? Siku ya kwanza.
ni ya kwanza
7 ukitoa 1 ni 6.
6
Nisikilize kwa makini wewe ambaye unanisikiliza katika viwanja hivi vya hapa Vwawa. Nakwambia huu ujumbe ni wa mwisho ambao wachungaji wako hawawezi wakakwambia. Yeremia 56.
56 Yeremia mwalimu.
Wachungaji hawawezi wakakwambia. Mchungaji anakwambia kuna siku moja mtakuja kulazimishwa kufanya ibada siku ya Jumapili. Sijakosea, na mimi ni mzima wa akili zangu timamu. Kuna siku moja mtakuja mlazimishwe kusali siku ya Jumapili kwa lazima, na mtu yeyote ambaye utakubali kufanya hiyo ibada mbinguni hauwezi kwenda. Sina maneno mengine ya kukwambia. Hiyo ni Biblia, sio mimi, ni Biblia, sijakosea. Ufunuo 16:2. Sio mimi.
56 Yeremia mwalimu.
Soma hapo.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao, wachungaji wao.
Watu wangu watu gani? Wakina nani? Mimi nikwambie, wachungaji ambao mnawaheshimu leo, sisemi kwamba mwadharau, ila wengi wa wachungaji ambao wanawauzia leo mafuta ya upako, ambao wanaletea ibada za kukomboa nyayo na nyayo zako uko nazo, wachungaji wanaokwambia rika Kuna siku na sio mbali, mimi nikwambie kweli, sio mbali. Wachungaji wao
Wamewapoteza,
wanaowapoteza watu ni wachungaji wao. Nikwambie, kwa maana wawaongozao watu hao ndio Nisomee Isaya sura ya 9.
wawakoseshao. 9:16 mwalimu. Biblia inasema hivi. Kitabu ni cha nabii Isaya.
Soma hapo.
9:16. Anasema kwa maana waongozao watu hawa
wanaowaongozeni wachungaji wenu wa uongo
ndio wawakoseshao. Na hao kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao.
Rudia tena. Kwa maana Sasa kwa nini mimi niwafiche? Mimi sipendi wewe upotee. Mimi siwezi nikawakufichia. Wawaongozao watu hawa ndio nao leo wapate hao vipofu.
wawakoseshao, na walioongozwa na watu hao wameangamia.
Mathayo 15:14.
Waacheni hao,
Waacheni hao
viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwingine watatumbukia wote wawili, watatumbukia wote wawili shimoni.
watafika mbinguni, watafika mbinguni. Wapi? 16:2 Ufunuo.
16:2 Ufunuo.
Jamani, yeye tangazo, tangazo, dunia inapoelekea wanakwenda kutangaza sheria ya Jumapili. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na mwenzako.
Mjulishe na mwenzako mwalimu.
Ufunuo 16:2.
Akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale wote watu wenye chapa ya huyo mnyama
Na nini? Juu Umesikia sasa eh?
na wale wenye kuisujudia sanamu yake.
Watu wote ambao watakubali sanamu ya mnyama, watakubali muunganiko wa makanisa ya uongo, watakubali sheria ya Jumapili, watu hao wote watapata mapigo 10 ya Mungu ambayo yapo karibu kuja hivi karibuni kuujilia ulimwengu wote. Nisikilize mpendwa ambaye unanisikiliza sasa hivi. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Andika hizi namba za simu, zinaweza zikakusaidia kwa sababu ya muda. Wacha ndugu yangu ataje namba za simu. Uandike hizo namba za simu, zinaweza zikakusaidia wewe, zikanisaidia na mimi, lakini nataka nikuachie andiko moja la mwisho tu, Petro wa kwanza 4:7. Petro wa kwanza 4:7.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 4:7.
Wacha kwanza kabla hujasema hiyo nirudie tangazo. Yamkini tangazo hili hujalisikia. Narudia tangazo. Tangazo, tangazo. Dunia inakwenda kulazimisha ibada ya Jumapili. Ukisikia tangazo hili, mjulishe na nani? Mjulishe na mwenzako. Siku ya kusali, siku ya ibada ni siku ya Jumamosi, ni siku ya Sabato. Tunawapenda ndio kwa sababu tumekuja kuwaambia. Petro wa kwanza 4:7 tukiwa tunawaaga.
Inasema lakini mwisho wa mambo yote umekaribia,
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia.
basi iweni na akili,
Basi na mimi nawaambia iweni na akili, iweni na akili, mkeshe katika sala.
mkeshe katika sala.
Mimi nitaishia hapa na kakaangu atakuja kuwaaga amalizie muda ambao umebaki.
Haya,
Ndugu yangu, habari yako?
tumshukuru Mungu tena kwa sababu amemtumia mtumishi John Sokoine kuweza kutueleza habari ya ibada ya kweli.
Wema. Mungu atukuzwe.
Unajua ndugu zangu, ni ukweli usiopingika hivi, usipoabudu Mungu wa kweli unaenda kuabudu miungu. Msomaji, naomba Wagalatia 4:8.
Naam,
Usipoabudu Mungu wa kweli unaenda kuabudu miungu. Naomba Wagalatia 4:8 tusaidie hiyo.
inasema lakini wakati ule,
Twende. Lakini wakati ule
kwa kuwa hamkumjua Mungu,
kwa kuwa hamkumjua Mungu,
inasema mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu.
mliwatumikia wale ambao kwa asili sio miungu. Mliwatumikia wale ambao kwa asili sio miungu. Kwa hiyo
Anaendelea kusema hivi.
duniani kuna wale ambao kwa asili sio miungu, na usipomjua Mungu wa mbinguni unaenda kuabudu wale ambao kwa asili sio miungu. Na ibada hiyo ya miungu utakayoenda kuiabudu Inaitwa ibada ya kutunga. Msomaji, naomba Wakolosai 2:23.
Naam. Wakolosai 2:23 inasema hivi.
Biblia inahitaji ibada za namna hiyo zinaitwaje? Nisomee.
Anasema hivi katika Wakolosai 2:23, mambo hayo
Nisomee. Mambo hayo
yanaonekana kana kwamba yana hekima
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika ibada mliyojitungia wenyewe
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
wenyewe.
Kwa hiyo wanadamu leo kuna namna fulani wametunga ibada zao kando na zile ambazo Mungu aliweka. Sasa ibada hizo za kutunga Mungu anaziita ibada zisizo halali. Mfano, ibada zisizo halali, mfano mwalimu, Naomba waraka wa kwanza wa Petro 4:3.
Nipo.
Nisomee hiyo andiko.
Waraka wa kwanza wa Petro
4:3. Na ikiwa kuna mtu anatusikiliza saa hizi na unatamani kutuuliza maswali, kuna mahali hujatuelewa, tunakuomba ndugu yangu, polepole njoo, kiti kiko hapa na ninaweka hapa kiti. Hatuwezi kukosa mtu wa kuuliza swali hapa Vwawa. Vwawa watu wanajifunza Biblia na ni mchana huu, hata hatujaenda kujificha. Kuja kaa hapo tuulize swali. Soma hilo mwalimu andiko.
Petro wa kwanza 4:3.
Kuja tu polepole tu, weka tu hapo, uliza swali. Braza una swali? Naona kumbe anapita. Enda usome hiyo.
Anasema hivi, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa,
Wakati wa maisha yetu uliopita umetosha kutenda mapenzi ya mataifa. Kwa nini?
kuenenda katika ufisadi
Kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za maliza maliza
na tamaa na ulevi na karamu za ulafi ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo ya halali
na ibada ya sanamu ambayo sio Kwa hiyo kuna ibada zingine ni za kutunga halafu sio Mfano, wewe mtu unakuta amechonga sanamu.
halali. halali.
Mwalimu John ameisema hapa sanamu ya Mtakatifu Bartolomeo. Hivi visanamu na unakuta watu wameelewana na bei. Fundi njoo, njoo nichongee Yesu, njoo nichongee sijui nani, ni mtakatifu nani. Msomaji, naomba Zaburi 115 aya yake ya 4.
Nipo.
Ibada za masanamu na wengine wanatembea nao ni changamoto kweli kweli. Wana Yesu kwenye mikono, wamevaa mikono ya pete ina mayesu. Kwenye mashingo wamevaa viyesu mpaka leo kiko msalabani. Wewe Yesu wako mpaka leo yuko msalabani. Huko tu umembeba kwa shingo. Eti ukiulizwa shingoni umebeba nani?
Yesu.
Nimebeba Yesu. Wewe Yesu wako unabeba shingoni saa hii, dakika hii. Nisomee hilo andiko.
Zaburi 105:4.
115:4. Sanamu zikoje? Twende tusome.
Anasema hivi. Lakini Mungu wetu
105, 115:4, anzia 4.
Anasema hivi.
Sanamu zao ni Twende.
Sanamu zao fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Kazi ya mikono ya wanadamu.
Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini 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 hazioni.
Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho hazi la hazi hazi Ukiona kasanamu kana macho, hata ukikaonyesha unaweza kuchukua hii ukatake wewe ukate andazi na ni sanamu, kamwambia nataka nikupatie andazi, hata iwezi haioni na ina macho, alafu
Zina masikio lakini hazisikii,
zina masikio Sanamu ina masikio lakini haisikii.
Zina pua lakini hazisikii harufu.
Zina pua Hazisikii harufu.
Wazifanyao
Wazifanyao hizo sanamu
watafanana nazo.
Kwani unafikiri watakuwa na wao mbao? Hapana, sanamu ndo ya mbao. Lakini Biblia inasema wanaozifanya sanamu hizo watafanana nazo kwa namna gani? Na wenyewe watakuwa na kinywa lakini hawaongei, wana masikio lakini wakihubiriwa hawasikii, wana macho lakini wakitazama hawaoni. Hiyo ndio utafanana nayo kwa namna hiyo. Sasa msomaji, katika zama hizi Yesu kwanza ametutahadharisha ndugu zanguni, kuna hatari inayokuja.
Nipo.
Kwa nini tunaambiwa kuna hatari inayokuja? Naomba kitabu cha Timotheo wa pili 3:1.
Timotheo wa pili 3:1.
Kama uko na swali na kuomba tafadhali, chonde chonde, kalia kiti hapa ukuulize.
Wala usituogope, tunakukaribisha, karibu sana. Kalia tu kiti hapa utuulize, kuwa huru kabisa kutuuliza swali, na tunaomba kuja, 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 njoo utuulize hapa swali. Kama una swali tutaweza kujibu na tena vizuri sana, utapenda. Karibu hiyo mwalimu.
Timotheo 2:3-1.
3:1, twende.
Biblia inasema hivi, lakini ufahamu neno hili ya kuwa,
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa,
kamera. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa,
ninaambiwa na Biblia, mimi na wewe mpendwa, tufahamu neno hili kwamba
siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
Nyakati hizi za mwisho kutakuwako na nyakati za
hatari, hatari.
za Lakini watu wa dunia ukiwauliza yajayo wanasema yajayo wanasema Biblia ikisema nyakati zijazo ni za lakini dunia ikisema yajayo
yanafurahisha, yanafurahisha. hatari, yanafurahisha.
Chunga sana, chunga sana. Kama kutakuwa na nyakati za hatari, lazima ujiulize hatari yake itakuwa katika namna gani? Hatari yake kutakuwa na katika namna gani? Mwalimu, Timotheo wa pili wa kwanza 4:1.
Ndio. Timotheo wa kwanza 4:1.
Kuna hatari katika zama hizi za mwisho ndugu zangu, katika namna ya ibada ambazo zinafanyika. Enda usome.
Timotheo wa kwanza 4:1. Anasema hivi, Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Twende tusome. Basi Roho anazungumza waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho ambazo tuko,
nyakati za mwisho, nyakati za mwisho,
wengine
wengine watajitenga na imani,
watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo,
wakisikiliza
roho zidanganyazo na na mafundisho ya mashetani.
na nini nini nini. Kumbe mashetani siku za mwisho yatakuwa yanafundisha.
Yatakuwa yanafundisha
Wewe unafikiri unataka kuniambia mashetani yatakuwa yanafundisha wapi?
makanisani.
Makanisani. Msomaji, 24:24 Mathayo. Wacha nimuulize Yesu.
Mathayo 24:24.
Haya mashetani yatakuwa yanafundisha wapi? 24:24 Mathayo. Twende nisomee.
Yesu anasema hivi,
Twende nisomee. Na ikiwa uko na swali, tafadhali sogea hapa, kuna kiti kiko hapa. Utatuuliza swali tutajibu. Karibu sana.
Ndio.
Uko na swali lolote la dini, lolote au hujatuelewa mahali, njoo utuulize hapa. Usilalamike huko. Kuwa huru kabisa, njoo tu tuulize. Kaa hapo utatuuliza. Karibu msomaji.
Mathayo 24:24 anasema, kwa maana
Kwa maana
nini watatokea makristo wa uongo
watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
Kumbe manabii wa uongo wakija watatoa ishara kubwa na ishara kubwa na Utasikia leo utaambiwa ili nikuponye niletee 200,000, uje na udongo wa nyumbani mwako.
na maajabu, na maajabu.
Unawe unapeleka udongo unaenda. Ili upone nunua mafuta ya 200,000, nunua mafuta kikopo kimoja 500, kikopo kimoja sijui 5,000, 10,000. Zinaokotwa hela nyingi za watu ambao wameshindwa kusoma Biblia. Msomaji,
Nipo.
Sasa leo hao manabii wa uongo wamefanya ishara nyingi, watu wanauziwa mafuta, watu wanaambiwa kuna mafuta ya upako, sijui kuna kukomboa nyayo, sijui nyota yako ilipotea.
kukomboa nyayo,
Nani alikuibia? Nani anaiba nyota yako wewe? Nani anaiba nyota? Leo hii mafundisho imekuwa ni ya ajabu. Hata katika mahali ambapo tulitegemea tukienda roho zetu zitakutana na mafundisho ya kweli tuokolewe. Lakini mahali hapo Yesu mwenyewe alitukataza akatuambia, mkiona dalili hiyo manabii wa uongo mjue wameingia kazi. Msomaji, Lakini pia Yesu hakuishia hapo, akatuambia hivi, naomba Ufunuo 16:13.
Nipo.
Jihadharini hiyo ndugu zangu.
Ufunuo 16:13.
Jihadhari, twende tuone.
Ufunuo 16:13 Biblia inasema hivi.
Katika kitabu cha Ufunuo 16:3 anasema, nikaona roho tatu za uchafu
Akaona roho tatu za uchafu.
zilizofanana na vyura
Roho tatu zinafanana na chura
zikitoka katika kinywa cha yule joka
zikitoka kwenye mdomo wa shetani
na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule mnyama
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
na nabii wa uongo na roho anatoa roho chafu. Msomaji, tuendelee.
Hizo
Hizo ni nini?
ni roho za mashetani
Ni roho tatu za mashetani
zifanyazo ishara
zifanyazo ishara.
zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote.
Ngoja kwanza, wafalme wa ulimwengu wote tunawaitaje?
Maraisi.
Maraisi.
Ndiyo
Kumbe kibibilia maraisi nao wanaenda kuvamiwa na nguvu za mashetani.
kabisa,
Viongozi wa dini nao wanavamiwa na nguvu za mashetani siku hizi za mwisho.
ndiyo,
Siku hizi za mwisho tunaelewa, hata hapa kwetu hapa jirani Tunduma, unakuta mtu anaambiwa ameibiwa nyeti za siri. Wewe ni kama ni nguvu za mashetani yameingia kila mahali. Mtu saa hii watu wanatangaziana, msishikane mabega, ukishikwa bega kwa heri. Si hatari hiyo? Hiyo si ni hatari? Nguvu za mashetani zimeingia kila mahali, na ndio Biblia ikasema jihadharini na nguvu hizo, mashetani yatakuwa yanafanya vitu vya ajabu.
ndiyo,
Sasa ndugu zanguni, wakati huu ni wa kurudi katika ibada ya Mungu, sio wakati wa kucheza tena. Na baki katika ukweli wa neno la Mungu, utadanganywa. Msomaji, Yesu anasemaje?
nipo.
Alisema watadanganywa mpaka wateule, 24:24 Mathayo.
24:24 Mathayo.
Na naomba tafadhali mtu mmoja akae hapa tuulize swali kama na swali. Weka hapa Biblia, kiti kiko hapo, Biblia iko hapo. Dini yoyote uko na swali kuja hapo.
Kristo Yesu mwana wa Mungu anasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Yesu anasemaje? Kenya, nchi ya Kenya jirani, kuna watu kule wanaitwa, anajiita Yesu, ni mtu anajiita Yesu. Na Yesu kuna kipindi walitaka kumuua wakati wa Pasaka, akakimbia. Anajiita Yesu, wakakimbia, asema mimi siko tayari kusulubishwa. Watatokea makristo wa uongo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Alafu na ngoja kidogo. Ukiona dalili hii, wewe nisikilize tafadhali, tega sikio.
Watajie namba.
Ukiona dalili hii, ujue ya kwamba unayeenda kukutana naye, chunga sana, 90% na kuachia 10 ni nabii wa uongo. Ukiona mtu umeingia kwa kanisa yake alafu ni kiongozi, anaanza kukubembeleza kwa nyimbo kwanza, unasikia mwalimu?
Naam.
Bwana, Bwana tunakuabudu, umejawa na rehema na rehema. Shikara baba baba bosaya. Wewe, hiyo inaitwa nini? Hiyo inaitwa kunena kwa lugha. Sasa unisikilize, maana kuna watu hapo napo wamejificha kwenye kunena kwa lugha, halafu wakaongea lugha ambazo hazieleweki. Sikiliza vizuri sasa. Si nimesema unisikilize vizuri? Ninamaanisha hivi, sikatazi mtu kuongea kwa lugha ambazo ziko duniani, mfano Kinyia, Kinyakyusa, Kipare, Kisukuma, Kiswahili, Kijita, Kichina na Kiingereza. Hiyo ni sawa. Hizo ni lugha za wanadamu ziko duniani. Lakini kama mtu anaongea lugha na wewe unasikiliza na maana yake haijulikani, tumuulize Mungu, hawa nao mbinguni je, tutawakuta? Msomaji, naomba Isaya 33 19.
Nipo.
Msomee hiyo andiko.
Isaya 33:19.
Soma,
Biblia inasema hivi.
usiongeze kitu na usipunguze kitu.
Isaya 33:19, pumzi ya Mungu inasema hivi: hautawaona watu wale wakali,
Sikia, hautawaona watu wale. Kwanza watu wakali mbinguni hatuwaoni.
hawataweza kuwepo.
Twende tusome.
Watu wa maneno,
Watu wa maneno, watu wa maneno,
watu wa maneno, watu wa maneno magumu
watu wa maneno magumu
usiyoweza kuyafahamu,
usiyoweza kuyafahamu. Twende.
wenye lugha ya kigeni
Kuna lugha inaitwa lugha ya kigeni,
usiyoweza kuelewana nayo,
na hiyo lugha huwezi kuielewa.
uelewa.
Wewe shikara baba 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 bosaya, wewe unaielewa?
Hapana.
Mimi sikukatazi kuongea kwa lugha, wewe ongea kwa lugha yoyote, lakini kama hiyo lugha haielewani, hiyo si ya kweli, hiyo sio ya kweli. Una swali hapa, kiti kiko hapa, usiende mbali, hapa tu tunakugoja, kiti kiko hapa, kaa. Hakikisha lugha unayoielewa ndiyo ambayo unazungumza, wacha kujificha.
Naam, nipo.
Msomaji, mtu anakwambia hiyo ni lugha ya mbinguni, hiyo ni lugha ya mbinguni, ni lugha ya kiroho.
Ndio
Sasa tuanze kwanza na hiyo sentensi, lugha ya kiroho, ya kiroho.
ya malaika ya kiroho
Kwa hiyo Roho wa Mungu anaongeaga lugha isiyojulikana.
isiyojulikana.
13:1 Matendo, wacheni hiyo.
13:1 Matendo
Wacha tusome Biblia, soma hiyo 13:1.
anasema hivi, anasema na huko Antiokia,
Na huko Antiokia,
katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu,
huko Antiokia kulikuwa na manabii pamoja na walimu,
nao ni Barnaba na Simoni aitwaye Nigeri
nao ni Barnaba na Simoni aitwaye Nigeri
na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
na Lukio Mkirene na Manaeni. Twende maliza.
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Basi hawa walikuwa wanafanya ibada ya kufunga kanisani.
Roho Mtakatifu akasema,
Roho Mtakatifu akasema. Nani akasema?
Roho Mtakatifu,
Wacha tusikie aliongeaje. Wewe shikara baba baba likanda baba bashonde. Soma.
Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli.
Akasemaje? Asio shikara baba baba kaka.
Alisema nitengeeni Barnaba na Sauli.
Roho akiongea lugha inaeleweka.
Inaeleweka,
Mtaniwia radhi, mimi siko hapa kusema watu fulani. Hapana. Si wala sikudhalilishi ufahamu wako. Roho Mtakatifu tangu Biblia aliwahi kuongea na akaeleweka. Leo hii ukikuta watu, kuna watu leo wanaenda mahali wanapokea Roho Mtakatifu. Unaenda pale unapewa, pokea.
unaenda chini
Na wewe huyo roho akikudondokea, unadondoka chini, unapiga magoti, unapiga sambasoti, Unadondoka chini chini.
kabisa kabisa.
Na ni Roho Mtakatifu amekuingia.
Alikuingia amekuangusha.
Na nabii na watumishi wa Mungu leo wanadai wanagawa nini?
Roho Mtakatifu.
Mimi nakwambia nenda kachunguze, huyo sio roho wa kweli. Mwalimu, Ezekieli 2:2.
Nipo. Ezekieli 2:2
Naomba kitabu cha Ezekieli sura ya 2 aya yake ya 2. Hakuna Roho Mtakatifu alishawahi kuingia mtu akampiga chini masempasoti, hakuna.
anasema hivi,
Wewe unaingiwa na roho unadondoka chini mara tatu na unapiga kichwa chini,
na ulikuwa umeenda kuondoa upate ladha.
na ulikuwa umeenda kufuata hela huko. Hebu soma hilo andiko.
Anasema hivi, naye aliposema nami,
Mara aliposema nami, roho
Roho ikaniingia ikanisimamisha.
nikapiga kichwa chini, ati
Roho ikaniingia ikanisimamisha.
nikadondoka chini. Kumbe roho akikuingia unafanya nini?
Unasimama.
Hizi roho zinazoingia watu leo na wanadondoka ni za nani?
Za shetani.
Sisi hatukutukani, ila kama una swali njoo utuulize hapa. Hapa utuulize hapa. Hapa kuna swali, kiti unakaribia tu hapa. Dada, kaka, baba, karibu, swali liko hapa, kiti kiko hapo, kaa tuulize swali, tutajibu. Na usituogope. Hapa ni amani, amani. Wewe uje utuulize swali, kaa hapa utatujibu, tutakujibu. Hapa tu kuko na uwazi.
Msomaji, Kwa hiyo tumeshaona ya kwamba roho inayoingia watu leo na inawadondosha chini sio ya nani?
Nipo. Sio ya Mungu.
Na inawaletea maneno yasiyojulikana, ni lugha ngeni zisizojulikana.
Zisizojulikana.
Hiyo ni ya nani?
Ya mwovu.
Hiyo iweka kando hiyo. Hiyo sio ya kwenye Biblia eh. Hata siku ya Pentekoste, enda kasome Biblia yako na usome kuanzia Matendo 2:1 mpaka 13, utaona lugha iliyozungumzwa hapo ilieleweka Kwa hiyo leo mashetani yanafundisha na yanafundisha yakiwa katika maeneo tofauti tofauti.
kabisa.
Mungu akusaidie mpendwa, uweze kuweka imani kwa Mungu na kwa mwanaye Yesu Kristo ili uweze kuokolewa. Mungu awabariki sana.
Amina.
Mungu awabariki sana. Kama uko na swali, kiti kiko hapa, tunakukaribisha. Saa hizi tunatuuliza swali hapa hapa tulipo, unakaa tu unatuuliza swali kwa amani kabisa. Na ninaomba kama kuna mtu ana swali basi nisogezee hiki kiti hapa kwenye mwanga mwanga hapa. Kama kuna mtu ana swali aje akae hapa, alafu tumalize tuende. Kama kuna mtu ana swali haraka haraka aje atuulize hapa. Pako wazi, kiti kiko wazi, mtu aulize swali alafu tuweze kuhitimisha.
Watajie namba zako tu, usirudie rudie sana.
Haya, basi tunaomba tuwatajie namba wakati kama kuna mtu ana swali anakuja. Namba yetu ya simu ni 0742. Namba yetu ambayo unaweza kutupata kwa simu ni 0742 0742 57 61 na mwisho 70. Narudia 0742 57 61 na mwisho 70. Narudia tena 0742 57 61 na mwisho 70. Hiyo ndiyo namba yangu. Lakini pia tuko tunapatikana kwenye smartphone, kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwa simu yako katika YouTube, andika neno hili Tubuni na Kuiamini Injili TV. Tubuni na Kuiamini Injili TV, utatupata hapo, na Mungu akubariki sana. Ukiandika tu Tubuni na Kuiamini Injili TV utatupata hapo. Maswali yako pia unaweza ukaandika hata kwa comment, tutayapitia kwa neema ya Bwana. Kama uko Vwawa, siku nyingine Mungu atatujalia, tutaendelea kujifunza. Amani ya Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi. Mnaofanya biashara tunawaombea, fanyeni biashara kwa wema na Bwana atawabariki, na kwa kazi za mikono yenu atawabariki sana. Bwana awafungulie baraka, awajalie nuru yawaangazie katika maisha yenu yote. Kwa jina la Yesu Bwana wetu tumewaombea. Amina.
Amina.
Basi tuweze kuomba tena mwalimu kwa kuhitimisha eh?
Naam.
Asante. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa wewe ambaye umetujalia afya, uzima na uhai. Asante kwa sababu umetujalia kuweza kujifunza neno lako. Baba, hatukuwa na neno lolote wala wazo lolote la kumkwaza mtu. Ikiwa kuna mtu amekwazika kwa namna yoyote ile, tunaomba Baba umtibu na kumjalia aweze kuwa sawasawa katika amani ndani ya mioyo yake. Lakini zaidi sana, endelea kuwa pamoja na kila mmoja aliyesikiliza, endelea kuwasaidia watoto wako kwa sababu unawapenda. Haukusudii waangamie, ndiyo maana umewatuma watumishi wako waweze kuwaonya na kuwajulisha juu ya kile kinachokuja. Wasaidie kila mmoja, watoe katika mielekeo ya upotevu ambayo na uongo shetani ameleta. Baba, waokoe watoto wako na kuwaingiza katika nuru yako ya ajabu. Asante kwa sababu tunaenda kuhitimisha sasa. Tunaomba utujalie hata tunaporudi majumbani tuweze kufika salama. Ni usiku umeingia, na mkabidhi kila mtoto wako mikononi mwako, uendelee kuwa pamoja nao, wajalie kuweza kulala na kuamka salama. Neema yako itutoshe sote, tusaidie tena tunapoenda kukutana siku nyingine katika kujifunza.
Baba, tuweze kujifunza wote chini ya mapenzi yako. Tumeomba na kushukuru kwa jina pekee, jina la mwanao Yesu, Bwana na mkombozi wa maisha yetu, tunasema amina.
Amina.
Ndugu zangu, tunawashukuruni sana. Amani ya Mungu ikae nanyi. Tumwombe Mungu atujalie siku nyingine tuweze kuja kujifunza tena. Mungu awabariki sana. Kwaherini.